Nipo na msemaji hapa JKT Tanzania Masao Bwire. Kwanza tuwapongeze kwa kuweza kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC.
Ya mimi ni shukuru katika hilo, lakini kwa ubora tuliokuwa nao katika kucheza mpira hatukuwa wa kuambiwa kwamba hongera kwa kubaki katika ligi kuu. Ni changamoto za kawaida ambazo zilipita kwetu. Tunaamini kwamba kila jambo ambalo linafanyika chini ya uso wa dunia Mungu huwa ana makusudi nalo. Lakini yote kwa yote sisi tunasema tupo, tutaendelea kuwepo, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao ili tuweze kuonesha ubora zaidi. Pengine msimu huu umekuwa na changamoto nyingi kwetu, changamoto ambazo naweza sema ziko nje ya uwezo, kwa sababu kikosi kilikuwa bora. Tukiwa katika mechi tunatengeneza nafasi nyingi, tunashindwa kuzitumia. Sisi tunakuwa bora kuliko wapinzani wetu, lakini dakika 90 zinamalizika aidha sare au tumepoteza. Kila mtu akawa na shangaa. Lakini tushukuru kwamba yameisha. Tupo kama nilivyotangulia kusema, tutaendelea kuwepo. Na sasa tutakapokuwa tunaanza msimu, haya mapungufu yaliyojionyesha katika msimu huu hatutaki yaonekane tena. Tunahitaji ligi inapomalizika tunazungumzia mambo mengine, utaratibu wa kwenda kushiriki mashindano ya CAF, si kushukuliwa kwamba hongereni kwa kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo msimu ujao lengo letu sisi ni kutafakari namna ya kwenda kucheza mashindano ya CAF.
Mpinzani wako Tabora United, mchezo wa kwanza umemfunga nyumbani goli 4 na mchezo wa huu leo hii mmepata sare. Umemwonaje katika michezo hii miwili ambayo mmecheza? Unadhani kwamba na yeye anaweza akajipapatua akasalia?
Amejaribu, na leo hii sisi tulikuwa tunacheza fair tu. Hatukuhitaji kutumia nguvu sana, hatukuhitaji kuwachosha hawa watu. Wamesafiri safari ndefu, bado wana safari ndefu ya kuelekea Musoma. Kwa tulikuwa tunacheza kujiburudisha, tukijua kwamba sisi tayari tupo, ushindi tulionao ni mkubwa. Kwa hiyo hatukutaka kuwachosha. Wanajaribu. Tuwatakie kila laheri huko waendako. Mungu akiwa upande wao basi tuonane, lakini kama Mungu hajapenda basi niwatakie kila laheri huko kwingine watakako kwenda. Kama watafanikiwa kuwepo basi niwakaribishe waje tuungane katika msimu mwingine unaofuata.
Dirisha la usajili linakwenda kufunguliwa muda si mrefu, taarifa nyingi zinasikika. Vipi kwa upande wenu, mmeshaanza kuona majina ya wachezaji ambao wanakuja kujoin na JKT Tanzania? Tumeona saizi timu kubwa Simba, Yanga wanapishana kwelikweli katika dakika za usajili. Umesema msimu unaokuja mnataka kwenda kwenye kugombania nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa klabu bingwa ama shirikisho, maanisha kwamba mnatengeneza kikosi kuingia kwenye competition na Simba, Azam na Dar es Salaam Young Africans. Vipi usajili sasa?
Ya sisi huwa tuna utaratibu, ligi inapokamilika hivi tunapokea taarifa ya mwalimu, taarifa ya benchi la ufundi. Kama uongozi tunaipitia ile taarifa, tunaona mapendekezo yao kwamba kikosi kijengwe vipi, kwa sababu benchi la ufundi linaleta taarifa ya tangu mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa mwisho. Wanaleta pia mapendekezo. Mchezaji gani anahitaji afanyiwe nini, mchezaji gani anatakiwa aidha apumzike, mchezaji gani yuko wapi anatakiwa aingie kwenye kikosi. Mapendekezo hayo tunayafanyia kazi na hatimaye tunajenga kikosi kilicho imara kwa kutumia wataalamu wetu tulionao. Lakini pia tunayo kamati maalum ambayo itashughulika na masuala haya ya usajili, ambao wao ni kushirikiana na benchi la ufundi kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri na tunapata wale ambao tunawahitaji kwa ubora wa kucheza mpira ili malengo yetu msimu ujao yaweze kufikiwa. Kwa hakika katika timu zilizo imara, timu zilizo bora, timu ambazo zina huduma ya kila aina, katika timu chache mbili tatu huwezi ukazitaja ukaacha JKT Tanzania, labda wale ambao hawajui, lakini kwa wale wanaojua, hata wachezaji wenyewe ukiwaona, ukiwauliza huduma wanapata huduma za aina gani, Man City kule England,
Ndio.
Sema tu wao wako Ulaya kule, sisi tuko huku Afrika.
Tuko Tanzania.
Lakini kwa hakika huduma za kule wanazozipata Man City Ndizo huduma ambazo zinapatikana hapa JKT Tanzania.
Zinapatikana JKT.
Tuko vizuri, tuko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa uzuri huo na ubora huo na huduma hizo, tuna imani msimu huu unaoanza tutaanza kwa kishindo, na nina hakika yale mashindano ya kafu kama tukiyakosa basi tuseme ni mapenzi ya Mungu, lakini lengo letu msimu ujao.